Mimi nataka kuambia Gachagua, wewe hata Wakikuyu hakupendi. Secondly, wewe kama Gachagua upendi Wakikuyu. Wewe ni mtu akona chuki binafsi. Wewe ni kiongozi ambako na makasiriko hapa Kenya yetu. Kama itabidi ya kwamba sasa Gachagua ndiye na support Raila Odinga ndiye akuwa president, waje hiyo presidency kae. Na mimi nataka kuambia any person atakayeungana na Gachagua, my friend, mnaenda nyumbani. The problem yenye tuko nayo hii Kenya ililetwa na Gachagua. Gachagua ndiye alikuwa chief campaigner ya William Ruto, na yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kudharau Uhuru Kenyatta, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukejeli Raila Odinga. So hakuna biashara, there's no any business ambayo tunaweza fanya between Raila Odinga and Gachagua. Kwa faida gani? Afadhali Ruto amalize term yake. Kama itabidi sasa Gachagua kuja kudanganya. People like Gachagua ndio watu ambao wamefanya tunasuffer. The same man ndiye alikuwa amefungua vita na mahakama. Huyu Gachagua moja tu ndiye alikuwa anasema kuna majaji wanafaa kuondolewa, kuna majaji wanafaa sijui kustakiwa. So Gachagua hafai kukua kwenye leadership ya Kenya. Tunasema kwamba hatutaki kura ya Gachagua, hatutaki muungano ya Gachagua, hatutaki chochote ambacho Gachagua anaofa kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Kama inabidi Raila anakuwa president, wache hiyo presidency kae. We cannot accept Gachagua. Bwana, this is a guy ambaye ameiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta. This is a guy ambaye ametuma jangili kwa shamba ya Mama Ngina. So ni nini tunaweza fanya na huyu? Kwa sababu Gachagua alikuwa anafikiria kwamba hakuna siku anaweza tolewa kwa power. So kwa sababu ametolewa, so the only solution ambayo anaona anaweza rudishwa naye kwa mamlaka ni Raila Odinga. Raila Odinga sio tools ya kurudisha goons kama Gachagua kwenye serikali. Gachagua is a goons. Gachagua is a thugs. So nikizungumza, nazungumza kwa yale ambayo inafanyika kwa siasa ya Kenya. Hatutaki siasa ya Gachagua hapa Kenya. Adui ya Mkenya ni Gachagua. Adui ya pili ni Ruto. So hatutaki biashara nyingine yote kati yetu na Gachagua. So Gachagua, kura yako ambayo unataka kupea Raila Odinga kaa nayo. Hatutaki. Wakati ulikuwa na haja na support wako ulikataa. Kama ulikuwa unaamini Raila Odinga ni mtu mzuri, ungetuunga mkono wakati ule Uhuru Kenyatta alituunga mkono. Wewe tumesha kukujua ya kwamba wewe ni mtu ya ukabila. Tumekujua wewe ni mtu ya makasiriko. Tumekujua wewe ni mtu yenye hapendi wengine. So hakuna biashara tunaweza fanya na wewe. So the only solution naweza ambia Gachagua, tafuta wajinga uungane nao. But a common man, afadhali tusuffer na Ruto amalize hii term yake kuliko kuleta mtu ambaye Gachagua ndio blackmail. Gachagua is more dangerous than William Ruto. Bwana, umeona mtu hata William Ruto kuna watu wanampinga Rift Valley. People like Keter. But umeona mahali mtu Ruto amepanga kuua Keter. Umeona? Sasa mimi nauliza, hao watu ndio wamehangaisha Uhuru Kenyatta. Hao watu ndio wamehangaisha Jubilee. Hao watu ndio wameiba shamba nini? Mbuzi ya Uhuru Kenyatta. So the same person atatuambia sasa, unajua hatukujua kwamba Raila aliambiwa na Uhuru Kenyatta Raila ni mtu mzuri. Sasa ndio tumejua Raila, my friend, Raila ni mtu mugoroki vile mumezoea kumuita. So petty politics ya Gachagua hatutaki. So mimi na Kenya naweza shauri Gachagua, afadhali unyamaze. But the way ambao unacheza na moto, very soon utashikwa na Ruto. Huwezi ambia the sitting president ati hautakanyaga hapa. Who are you? Who is Gachagua? Gachagua ni nani hapa Kenya? Who is Gachagua? Hata ukijaribu kutoa Martha Koome, usikanyage Meru. My friend, Ruto atakuja Meru na ukileta vurugu, Shimo la Tewa ijaja. Utapelekwa Shimo la Tewa uende ukaa huko ndio ujue kwamba this is our country. Hii sio shamba ya Gachagua ambao unaweza detect by my friend. Gachagua lazima ajue kuongea na wananchi. Gachagua lazima ajue kuongea. Hakuna mahali Mkikuyu atakupeleka. Hiyo ni reality. Na hii nimekupea hii mwaka ya 2026, 2025. Come 2025 December utakuwa nobody. Itakuwa na maarufu yako imeisha kwa sababu hauna value kwa Wakikuyu, hauna value kwa society, hauna value kwa kura ya Kenya. So lazima uheshimu viongozi kama Uhuru Kenyatta. Lazima uheshimu viongozi kama Raila Odinga. So ukizungumza kwamba unataka uunge Raila Odinga kuwa president, Raila Odinga hataki kura ya Gachagua. Wakati alikuwa anataka kuwa president tulishapita hapo. Wakati ulikuwa unataka Raila Odinga kuwa president ilishapita. Saa hii Tunaangalia the only solution ambayo tunaweza jenga taifa la Kenya. So hiyo ndio solution Mheshimiwa Raila Odinga amebaki nayo. So ukituambia saa hii kwa sababu umenyang'anywa kazi, so unaona Raila Odinga ni mzuri. Wakati ulikuwa kampuni zako ilikuwa inajenga affordable housing, haukuwa unataka Raila Odinga. Wakati mlikuwa unapewa tenda ya neti na serikali ya Kenya Kwanza, haukuwa unataka Raila Odinga. Wakati mlikuwa mnapewa tenda ya mabarabara, wakati huo haukuwa unataka Uhuru Kenyatta. Kwa sababu umetolewa sasa upati tenda ya barabara, unaona Uhuru Kenyatta ni mzuri. Kwa sababu umetolewa sasa upati tenda ya kujenga affordable housing, sasa unaona Raila Odinga mzuri. My friend, hatuna biashara na Rigathi Gachagua. Hatuna biashara. Nitajie ni wapi Gachagua amefanya siasa na Raila Odinga? Hakuna. Amekuwa against Raila Odinga. The only person ambaye tunaweza kusikia Mlima Kenya ni Uhuru Kenyatta na Maina Njenga. Na hii nataka kusema wazi. Wakikuyu, kama unataka kusonga mbele, mfuate Maina Njenga na Uhuru Kenyatta. Nitasema the same person ndiye ameleta mambo jinga, but Maina Njenga ni Mungiki. Mungiki ya mamake. My friend, this is a dangerous person. Mimi nasema kama unasema Maina Njenga ni mbaya, kama kuna mtu mbaya kushinda Maina Njenga ni Gachagua. Maina Njenga hajai gusa shamba ya Mkikuyu. Maina Njenga hajai iba mbuzi ya Mkikuyu. Maina Njenga hajai chukua vijana wa Kikuyu akaenda kuwafungia mahali wakaanza kuwatesa. Jinsi Gachagua alifanya 2023 kwa kule Nyeri, akawafunga vijana 200 akapeleka kwa cell kwa sababu tamaa ya uongozi. So nataka kuambia Wakikuyu, mfuateni Mheshimiwa Maina Njenga chairman, kwa sababu Uhuru Kenyatta is former president na ndio bado kingpin ya Mlima Kenya. So the only person ambaye anaweza negotiate on behalf ya Wakikuyu ili Wakikuyu wakuwe katika kwenye table nzuri ni Mheshimiwa Maina Njenga. Amequalify, ako na watu, amejua siasa. So somebody like Gachagua ambaye ni goons, natural is a goons. Huyu ni mtu hajaisaidia Mkikuyu. Huyu ni mtu hajaitetea Mkikuyu. Kama kuna mtu ametesa Mkikuyu ni Mheshimiwa Gachagua. Gachagua amekuwa DO. Je, unaweza sababu kenye Gachagua amesaidia Mkikuyu? Hakuna. 2007 wakati wa Kikuyu walikuwa katika kwenye vita ya kisiasa kati ya jamii ya Kalenjin na Kikuyu. The only person ambao watu walijitokeza kusaidia Kikuyu ni two person, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na Mheshimiwa Maina Njenga. Wao ndio watu walijitokeza kusaidia Wakikuyu kule Molo, kusafirisha Wakikuyu kutoka Rift Valley kurudisha Central. Ilikuwa ni Maina Njenga, alikuwa anatumia mali yake na gari zake kusafirisha Wakikuyu. Na ilikuwa ni Uhuru Kenyatta ambaye alijipeleka mwenyewe kule Naivasha akisema kama imekuwa mbaya sasa muniue ndio wa Kikuyu. So kama kuna watu wa kinadamu wa Kikuyu ni Mheshimiwa Maina Njenga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. But Rigathi Gachagua is a tribal leader. Mtu ambaye kuna chuki hadi Mkikuyu mwenzake. Wewe umeona na Mkikuyu anapiga Wakikuyu wenzake? Nitajie kwa hii siasa. Hakuna. But the first time tumeona kwamba Gachagua anahangaisha Maina Njenga. Gachagua anahangaisha Mama Ngina. Gachagua anahangaisha Uhuru Kenyatta. So how comes this guy sasa ndiye anataka kutu lecture ati yeye ndio the right person ambaye anafaa kunegotiate ati apee Raila Odinga? My friend, sisi Mlima Kenya tunajua mtu ambaye anaamini Raila Odinga ni Mheshimiwa Maina Njenga. Kama kuna mtu ambaye amejua Raila Odinga in and out ni Mheshimiwa Njenga Maina. So the only person ambaye tunaweza negotiate kwa Mlima Kenya ni Maina Njenga na Uhuru Kenyatta. Nothing else. Hao wengine wote hatuoni. Bwana, nataka kuambia Wakikuyu, chungeni sana na huyu jamaa. Huyu jamaa nia yake ni kukua kuongozi. But hana agenda ya Mkikuyu. Huyu ni jamaa kuna agenda yake binafsi. Huyu jamaa hana agenda yoyote na Mkikuyu. Hajaipenda Mkikuyu. Gachagua hajaipenda Mkikuyu tangu jadi. Gachagua alipokuwa DO alikuwa anahangaika Wakikuyu. Kwanza kama kuna mtu amedhulumu Mkikuyu ni Gachagua. Wakati alikuwa DO. Kuna watu hata alikuwa anakata miti zao hakuwa analipa. Kuna watu alikuwa anachukua mali yao hakuwa analipa. So saa hii amelemewa, kila mtu amemtoroka. Uhuru amemtoroka, Mama Ngina amemtoroka, Maina Njenga amemtoroka, William Ruto amemtoroka, Raila amemtoroka. Sasa anatuambia sasa anabembeleza Raila Odinga. Nataka kuambia Wajaluo si wajinga. Tunaweza amua huyu Mungiki ambao unaita Maina Njenga, but hatuwezi kukubali kufanya kazi na Gachagua. Hakuna Mjaluo anaweza fanya kazi na Gachagua. But Jaluo ako tayari kufanya kazi nani? Mheshimiwa Maina Njenga. Kwa sababu ukienda kwa kambi ya Maina Njenga kuna Wajaluo, kuna Mluhya, kuna Masai, kuna kila kabila. But kambi ya Gachagua failures. Unapata tu watu ambao akili yao haifanyi kazi ndio wanafuata Gachagua. My friend, sisi tuko tayari kufanya kazi na Maina Njenga, But tuko tayari kufanya kazi na Gachagua. Gachagua ni mlisia. Gachagua ni mwizi aliyepanga kuibia Mama Ngina mbuzi. Hiyo siwezi apologize. Gachagua ndio mtu amelipanga mambo kupiga kampuni ya Odinga mawe. Gachagua ndio mtu amepanga kunyang'anya Uhuru Kenyatta chama. So ni nini tunaweza ongelea mambo ya Gachagua? Hakuna. So hatutaki uhusiano na Gachagua. Tuko tayari kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Tuko tayari kufanya kazi na Maina Njenga, but hatuko tayari kufanya kazi na milisia kama Gachagua. Hii hatuwezi. Nimegundua kwa nini alikuwa ameondolewa kama deputy president. Unajua sasa ndio nimegundua. Ati ukita my friend, who is Gachagua hii Kenya? Gachagua ni nani? Anaambia rais ati usikanyage Meru. Gachagua ni nani, my friend? Kuja polepole kijana. Unaona hii pembe unamea, utang'olewa very soon. Huwezi ambia rais. Sasa Gachagua tukiachia Maina Njenga, wacha President William Ruto. Atasema ako ni state. Gachagua ukipea Maina Njenga huwezi ona Gachagua. My friend, sasa kimbishwa Central mabaya. My friend, jinsi ulisumbua Maina Njenga, tutakusumbua hadi tuhakikishe tumemaliza siasa ya Gachagua Mlima Kenya. Tutatumia mbinu yote ku make sure 2025 hii ikifika mwezi wa 8 ikielekea Disemba, Gachagua hatasikika mahali popote Mlima Kenya. We have our man, our kingpin, Mheshimiwa Chairman Maina Njenga. Hatutaki mtu mwingine. Central saa hii Uhuru Kenyatta tunamuomba atakuja kupea mkono Mheshimiwa Chairman Maina Njenga ndio kingpin. Hatutaki mwizi kama mwizi mnyang'anyi kama Gachagua. The only man ambaye ako na friend, ako na marafiki ni Mheshimiwa Maina Njenga. Angalia Maina Njenga na Uhuru Kenyatta, sawa. Angalia Maina Njenga na Kindiki, sawa. Angalia Maina Njenga na Raila Odinga, sawa. Angalia Maina Njenga na Rais William Ruto, sawa. Anajua saa ya kuzungumuza na saa ya kufanya siasa. Huwezi kuwa ati wewe tu ni kabila, sisi Wakikuyu, sisi Wakikuyu. Kwani ukitoa sasa unataka kuweka Wakikuyu wakuwe watu wa kabila. Ukitoa weka Wakikuyu pembeni. Kwani si Wakikuyu wanataka kabila fulani? Juu hata kama kuna mali unataka kukusema mtu fulani. So Gachagua anafaa kujua kwamba anaharibia Wakikuyu. Nataka kuambia Wakikuyu msijaribu kufuata huyu jamaa ambaye ni jamaa mkabila, jamaa ambaye anaibia Wakikuyu. Tuliona ya kwamba aliibia Uhuru Kenyatta, tuliona ya kwamba alinyang'anya Mama Ngina, na tuliona kwamba jinsi alikuwa DO alidhulumu Wakikuyu. So the only person anafaa kuzungumuza kwa Mlima Kenya saa hii, kuzungumza mambo ya Raila Odinga kupewa kura ni Mheshimiwa Maina Njenga. Kando na hiyo, hatutaki mtu mwingine. Sisi tumekubali kufanya kazi na kijana wetu chairman mwenyewe Mheshimiwa Maina Njenga. Huyu ndio kingpin ambaye tunatarajia. Hao wengine wote hajui bana, kama kuna mtu anajua Kikuyu kindani, ndio maana nasema Maina Njenga akisema ana support Raila Odinga nitakubali. Kwa sababu Maina Njenga ndio Kikuyu original. Huyo ndio gema. Kama unasema Mau Mau, bwana Maina Njenga ndio Mau Mau. Maina Njenga akisema ana support Raila Odinga nitaamini kwa sababu anaamini Raila Odinga. Maina Njenga na Raila Odinga ni kitu kimoja. Maina Njenga na Uhuru Kenyatta ni kitu kimoja. So Maina Njenga kaniambia wanataka kusupport Raila Odinga Central, nitasema ya kwamba Raila Odinga ana support. But huyu terrorist, huyu jambazi, huyu mwizi, huyu tapeli ambaye tapeli wa Kikuyu amenyang'anywa power, sasa anataka kudanganya. My friend, mimi napenda Wakikuyu basi sipendi Gachagua. Hiyo nimesema. Nimekuja kurealize kwamba Gachagua anatumia sisi ku blackmail sisi. My friend, Gachagua Mkikuyu ni mtu ambaye ni safi, Mkikuyu ni mtu ambaye anapenda amani, but Gachagua anataka kuleta vita kati ya Wakikuyu na jamii fulani yetu tukubali. Ndio maana tumesema kwamba tuko tayari kufanya kazi na Maina, but tuko tayari kufanya kazi na nani? Na Mheshimiwa Gachagua ambayo ni terrorist. Hiyo ndio maoni yangu. Na nataka wenye Wakikuyu msijaribu ku accept ujinga ya Gachagua.